Ongeza dawa juani.
Hiyo inakuja tu polepole, hiyo haina shida. Nimwambia leo mpaka dunia mzima initambue.
Huyu daktari.
Leo ni tofauti. Leo ni tofauti.
Daktari yake.
Haya haya, kwani wanatoa nguo? Kwani hii ni nini? Kai ninyi hamuongei.
Namjua Monica.
Umeanza kumjua?
Mnajuana?
Kwani Kwani nimekuongelesha?
Kwani ni mlevi?
Mimi nimejiuliza nimefika hapa aje? Nataka mtu anisaidie aniambie nimefika hapa aje.
Kijana yetu aoe.
Huyu
Mimi
nimeboeka.
Huyu ndo mtu daktari umesema unaleta hapa.
Ndio.
Na hii nini amekupea?
Hizi ni vitu, kuna vitu ambazo alipata kwa njia ambayo si halali.
Unafanya nini?
Unijui?
Alipata kwa njia ambayo si halali.
Jibu ingine mimi
Nimefika hapa aje? Nataka kujua nimefika hapa aje.
Na nimetaka akuje nayo sababu hata unaona vile
Umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Wewe umenitia nini huku?
Utamuumiza na utamuumiza.
Mwache. Mnaongea nini? Mnaongea nini?
Unipigia simu nikwambie. Ah. Choo kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa mshai.
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Unaona mambo, nilikuwa nataka niweke mambo wazi, sababu wakati tu nilifika hapa nilikuambia kuna mtu ambaye ako na wasiwasi sana. Na unaona huyu msichana yeye kupanga alikuwa amepanga.
Huyu Mary.
Ndio, ni mpanga alikuwa amepanga. Na wakati nilifika aliingia na wasiwasi sana, sababu hata nikiwa huko, unajua wakati ulinipigia tu simu kwamba kuna mambo inakusumbua. Na mimi nikaingia kwa kiroho nikaanza kuona na nimeona kila kitu, na hayuko peke yake. Hayuko peke yake, hata kuna mtu ambaye wakati nilitoka kwa nyumba, kuna mtu ambaye anavuruta anakuja, sababu hii deal hayuko peke yake, na nataka watu wote leo niwaanike, sababu leo nimekuja kama nimejipanga. Leo nataka nimalize hii mambo. Hii uhalifu yote ambayo inaendelea nataka niikomeshe. Sababu hii ni mambo ambayo kunyanyasa mtu na kutumia njia za mkato ili kupata pesa si kitu mzuri. Na mimi siwezi ona mtu ananyanyaswa alafu nikuwe nimenyamaza.
Sasa Mary, ulikuwa unatudanganya kwa nini? Na ulikuwa unataka kutoroka hapa kwa nini?
Sijawadanganya kenye nimefanya. Saa zingine nakuanga asthmatic. Saa nilikuwa nimesikia ni kama kifua inataka kuleta shida.
Kifua ndio ilikuwa imekutuma ukuje uombe pesa si yako.
Saa mimi nimeulizwa hapa swali.
Hiyo ndio kitu ilikuwa inafanya unakuwa na wasiwasi, unasema daktari atoke mmalize hivi vitu.
Unafanya mpaka unadanganya huyu mama ni wewe ulikuwa mgonjwa.
Mimi pressure
Nimewaambia bado hajameza dawa.
Kwani ako na kichwa mbaya?
Ni pressure tu.
Bado unaendelea kudanganya.
Hapana, si unasikia
Huyu mama akigonjeka wewe ndio unampeanga dawa ya kumeza.
Si unasikia anasema ako na pressure.
Pressure si ya wazimu.
Wewe ndio unampea dawa akiwa mgonjwa.
Ujibu swali.
Sasa nyinyi hata ndio muelewi. Na amewaambia najua kila kitu yake. Sasa sijui kwa nini hamnielewi. Na mimi nikikuja
Ambayo ungeuliza mama, unajua huyu?
Mimi namjua, ni rafiki wangu wa zamani, ule rafiki wa karibu, hata unaweza tu ona ni kama dada yako, lakini ni rafiki, si dada.
Ukweli?
Eh, ni rafiki.
Mwisho umeonana na yeye lini huyu rafiki yako?
Tangu sasa hiyo mambo iharibike, siku ile nilikuwa nimeenda kumalizia ndio nilipe sasa nipewe title. Ah, hatujai tangu hiyo siku fenye kulilipuka, nikagundua hawa ni maconmen. Hata yeye siku hiyo hakukuja, lakini hata tangu hiyo siku sijai kumuona.
Na venye ona vya maribu sura kama kata sena hilo limetumika.
Sijai kumuona. Tangu niko
Haki usiaje amini mtu. Na ndio mama anakaa hata kuaminika anakaa.
Anakaa nduru za kuaminika.
Hata nikijua chati yao hawezi beka pesa wa mama.
Sasa ulikuwa unatoroka kwa nini?
Mpaka umesikia josho, wewe
Nimekuambia,
Umeshikwa, ulikuwa unakuja kutudanganya kwa nini?
uso ina sweat.
mi
Umekuja tu hapo ukanielezea vizuri kwamba unaitwa Mary. Umekuja unataka
nimekuambia naitwa Eunice Mary.
Hakuna.
uliniambia unaitwa Mary, umekuja hapo ukaniambia unaitwa Mary mara ya kwanza.
Huko umesema hivyo.
Si unasikia, si naitwa hivyo?
Na
Mimi nilikujua Eunice, hiyo Mary na shida inatoka wapi?
Eunice, sasa sijai kupatia ID yangu ukaona, hakuna mtu anajua jina yangu vizuri.
Kumbe. Guy, ati Mary.
Si mi naitwa Eunice Mary.
Kuna jina mingi kama sabuni.
Hapana, hapana.
Mingi zimetoka wapi? Mbona unaongea? Si urudishe pesa yenyewe kwanza.
Mara unaitwa Meregai, unaitwa jamaa, unaitwa Lido.
Sasa pesa si zako, pesa zinakutumia
sasa nani wewe Mary,
Rudisha kwanza pesa yenyewe
wapi?
wewe umetaka pesa
kwanza.
Ni zako.
zirudi aje? Umetaka pesa huyu Mabdena apewe ama wewe ndio upewe? Kwa sababu ulikuwa unasema wewe ndio upewe pesa.
Sasa juu amekuja anaweza patiwa.
Anaweza patiwa.
Na
Alikuwa amekutuma.
Juu amekuja.
angekuja, daktari angemleta.
Na kama hakukuja, alikuwa amekutuma.
Alikuwa amenituma.
Ehe.
Wewe na
Ulikuwa umemtuma?
Na nimekwambia hajameza dawa.
uongo. Wewe na uongo.
Akishameza dawa,
Umeoana hivi.
Huyu mama ni muongo.
Huyu ni muongo na ni mwizi. Ninyi mko pamoja.
mbona unaniita mwizi?
Mko pamoja. Mnataka yani ni kama mmepanga hii kitu.
Mi siwezi kupangia. Kutoka mali tumetoka na wewe ni mbali.
Na mbona ulikuja?
Nitakupangia kwa nini?
Mbona ulikuja ukaniacha?
Mbona ulikuja ukatudanganya?
Nilijua wanakunyang'anya mimi nikakuja tu.
Na kwani nilikutuma kuja uniitishe wapi?
Nikuitishie hiyo pesa. Niliacha ukiwa mgonjwa na ndio maana nilikuja.
Na hiyo siku tu ndio kapresha kalipanda kiasi.
Alisema uko hospitali. Alisema ati umelala hospitali.
Hapana.
Ati ulikuja kumuitishiwa pesa.
Wamesema uko hospitali, daktari anataka pesa ya dawa.
Hapana, hapana.
Unakuja kumuitishia pesa na hajakutuma kuja muitishie pesa.
Sasa wewe nimekuja hapa nikuitishie pesa, umeshashikana na hawa, si pesa yako tu utanyang'anywa bure.
Na wewe ulitumwa na nani?
Kwani ni polisi?
Wewe kwanza ni wewe ndio mwizi, wewe ndio mwizi.
Sikiza.
Kwa sababu hao walikuwa wameniambia pesa zangu watanilipa.
Hiyo ni kweli.
Ni vile tu
Ulilipwa?
Madhi salimia. Hiyo ni ukweli.
mimi hapana, siwezi salimiana na wakora mimi.
Ulilipwa? Ah, hata ni wakora.
Wakora si, lakini wewe ndio mkora wa kwanza wewe.
Mimi tena ndio nilikujulianisha na hawa. Mi siwezi kunyang'anya.
Na sitaki.
Sasa wewe ndio
Mimi mbele ya Mungu siwezi kunyang'anya.
wewe ndio uliconnect huyu Madhe na hawa watu.
Sasa yenye ulikuwa unafanya saa hii kwa kumnyang'anya.
Hii kuwa pesa yake mngenipatia hivi, ningempelekea tu.
Nilikutuma. Mimi nilikutuma.
Unasikia ukiambiwa uko na Kiswahili ya ghetto ama Kiswahili ya jela?
Mimi ningechukua pesa yake vizuri sana na
Huyu mama anataka kujua kwake.
Mbona hata
nimpelekee vizuri sana.
Anaishi wapi?
hujawahi kuja kuniangalia tangu hiyo siku?
Nakupenda sana na ndio maana nilikuja nikutafutia hii pesa yako
Unampenda mapenzi ya pesa.
Mimi mambo ya wakora saa hii
nilete.
Alikuwa amekuja mpaka na kibeti ya
sitaki.
Usiniite mkora juu.
kuweka pesa.
Afadhali hata niwe natembea peke yangu. Mambo ya
Sasa
Wewe tembea
wakora.
mimi ndio nilikuoneshana na hawa, si ndio?
peke yako, huyu atakupeleka kwa shimo.
Ndio alikuwa amekuja na kibeti ya kuweka pesa.
Sikujua mko hivi.
Alikuwa amekuja na kibeti, mimi nikamuona ya kuweka pesa.
Iko wapi hiyo kibeti?
Wewe umeficha, wacha
Acha uongo.
Iko wapi hiyo kibeti?
kufanya mwerevu hapa.
Leo uko nayo, lakini wacha nikwambie mpaka chifu wa kwenyu atajua mambo leo.
Mimi hadi chifu wa kwetu ananijua, sijaiiba,
Najua.
Lakini ndio ulikuwa unaanza.
sijaifanya kazi ya ukora.
Sasa hivi ulikuwa unaanza.
Na venye ulikuwa umekuja kama umenyenyekea nikajua wewe ni mtu mzuri na nani Mary.
Na hata sahii kwani hata sahii si nimenyenyekea? Si mimi niko sawa.
Sasa si mwenye pesa ndio huyo anakuja anakaa na vitu zenye wewe unakuja, vitu zenye ulikuwa unasema mara amelazwa haezi ongea,
Sahii juu wako hapa, wacha apatiwe.
Huyu mama ni muongo mpaka anadenga.
mara sijui nini.
Alafu ni macho kavu.
Lakini unaona vile mama ako smart.
Macho kavu hata ana aibu.
Mimi nataka tu niwaulize pesa zangu mnanipatia ama hamunipatii?
Tutakupatia.
Hey, kwa sababu hiyo siku mlinipromise.
Mnapea sasa Madhe pesa yake? Eh?
Mlinipromise.
Acha kwanza niulize huyu Madhe kitu. Mama Gloria, ulisema ulipatia huyu ni Madhe pesa kidogo.
Madhe, si kutumia pesa.
Kuna pesa alikupatia yote?
Haya, mimi kwani yani unadanganya mchana pesa?
Meza dawa,
Si
Ushawahi niambia
meza dawa.
nilikuambia,
Ah, meza dawa.
Hata wewe umeanza kusema ati
unasikia? Si
Meza dawa.
nimeza.
unasikia naambiwa meze dawa?
Meza dawa.
Kai.
Hadi hao wanajua kuna shida na kuanga nayo.
hakupewa pesa yote Madhe?
Mimi sijapewa pesa yoyote na mchana.
Huyu hakuna pesa alikupea nyumba hiyo?
Mimi hakuna hata dururu. Hata tangu hiyo siku hatujaionana. Saa hizi ni mimi hata sijui nimefika.
Hiyo nyumba Madhe ni kuuza, ulikuwa unalipa mdogo mdogo ama ulikuwa?
Nilikuwa nalipa pole pole, lakini siku yenye nilikuwa niende nimalizie
Na wewe umekuja hapo kaniambia alikuwa analipa once.
Na si uliniambia unalipa cash?
ndio. Hapana, hapana.
Wewe ulisema alilipa once. So unaona ni mjuaje hapa Madhe?
Mimi nilikuwa nalipa pole pole, nilikuwa
Aliniambia hivyo.
Eh?
nalipa pole pole.
Alikuwa ameniambia hivyo.
Nilikuwa nalipa pole pole, hivyo ndio walinielezea, na nilikuwa hiyo siku nilikuja kusaini hiyo title. Ndio sasa watu wengine walikuja wakasema ati nyumba ni yao. Mimi nilistuka sana, nilishangaa sana. Huyu naye ni nani sasa?
Huku ni wapi?
Nikaa amefika. Daktari ndio mtu umesema anakuja?
What am I doing here? Nafanya nini hapa? Hapa ni wapi?
Sababu nilikuambia hii mipango haikukuwa ya huyu peke yake.
Nimejipata aje hapa? Nimefika huku aje jameni?
Walikuwa wamepanga watu wengi na huyu
Kwani unanijua?
Kai, kwani wewe ni mlevi?
alikuwemo miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepanga hiyo mipango.
Amelewa.
Nashangaa ninafanya nini hapa?
Sababu leo nimetaka nianike mambo wazi.
Mmenifikisha, nimekuja aje hapa? Nani ameniita?
Umefikishwa na kina nani?
Nimetaka niweke mambo wazi.
Ndio nashangaa nimekuja aje hapa?
Mimi sitaki hizo maswali zako wewe. Mimi niko na stress zangu.
Ndio.
Kwani sasa unaniuliza?
Wewe na wewe nini unarusha mdomo?
Kwani wewe ni mlevi?
Kwani nimekuongelesha? Mimi nimejiuliza nimefika hapa aje? Nataka mtu anisaidie aniambie nimefika hapa aje.
Wa nini? Huyu ndio tulikuwa tunatafutia kijana yetu aoe.
Hata mimi
Huyu
Aki mko na mdomo.
nimeboeka.
Sasa wewe unaongea nini?
ndo mtu daktari umesema unaleta hapa.
Ni nini bana nyinyi?
Ndio.
Na hii nini amekupea?
Na hizi ni vitu,
Nini bana nyinyi?
Nini ulikuwa na hizo tabia?
kuna vitu ambazo
Yaani ulikuwa unaona kijana
Mnafanya nini na mimi hata siwajui?
alipata kwa njia ambayo si halali.
Mnafanya nini hapa?
Unijui?
Nipata kwa njia ambayo si halali.
Jibu ingine mimi sijibu.
Nimefika hapa aje? Nataka tukujua nimefika hapa aje.
Na nimetaka akuje nayo sababu hata unaona vile nilikuwa nimenyamaza.
Unauliza hii swali.
Mbona nimefika hapa niko hivi venye niko sasa.
Nimekuwa nashughulikia hapa tu,
Mbona niko hapa?
Unauliza nani sasa?
unajua hii ndio silaha yangu.
Nani akujibu?
Mwenye ako na jibu anijibu.
Nimekuwa nashughulikia hapa.
Sijui pia.
Sielewi.
Ushafika tayari, ushafika, keti hapa.
Uliza Binai.
Kaa hapo kama ushafika tuongee kidogo na wewe.
Chini nifanye nini? Sijui nakaa chini tuongee nini?
Ama ukalia hapa, kalia hapa.
Hapana, mimi sikumaanisha pamoja na mimi. Songa songa hiyo kiti hivi mtu anakuja.
Acha akae tu hapa, kaa hapa Monicah.
Ah, ni nini unanijibu?
Ah, wewe toka hapa ama nikurushe huko. Ni nini una
Daktari ametuambia hapa kuna mtu anakuja hapa na sikuwa najua ni Monicah anakuja hapa.
Habari yako?
Nzuri.
Asante.
Lakini si mzuri juu sijui nimekuja aje hapa. Nimefika hapa aje?
Asante kwa kufika, sababu hata wewe ndio nimekuwa nangoja.
Na wewe ni nani?
Wewe ndio nimekuwa nangoja. Kuna mwenzako hapa. Sijui kama unamjua. Unajua huyu?
Mwenzangu mgani? Mimi simjui.
Huyu unamjua?
Hata mimi simjui. Simjui.
Mtajuana msijali.
Hamjuani?
Msinifanye mtoto sababu hii miaka yangu hainiruhusu kushinda kugombana na nyinyi.
Wewe wacha maswali. Nini uko na maswali mingi? Si wacha ubea.
Nimekuuliza kwa mara ya mwisho, unajua huyu?
Mimi simjui.
Mnajuana? Mlikuwa na mbinu gani na yeye?
Hakuna deal tulikuwa nayo na yeye. Mimi sasa ndakuwaje na deal na yeye na simjui?
Unajua sitaki
Aje?
Unajua huyu?
Mimi simjui.
Huyu haji.
Na venye unaangalia kaa kuku imenyeshewa.
Na mbona unaangalia upande?
Simjui.
Huyu mama
Si umwangalie.
Si nimekwambia simjui, si hata haya amekwambia nijui.
Si umwangalie. Mwangalie kwa uso.
Na nakaa wasiwasi ni kama
Hebu muangalie.
Mimi sikufikiria Eunice ako hivyo.
Mimi simjui pia mimi. Mbona mnanipush niseme namjua na simjui?
Tusifanye hii mambo ikue kubwa sababu sijakuja hapa kupotezewa muda na sijakuja hapa kufanya utoto.
Naweza kuja kukuitishia pesa yako tena unanigeuka.
Wewe Eunice, kumbe wewe ni wakola wakola, unakuwaga na wao. Na mimi nilikuwa nimekutrust kama rafiki yangu.
Hawa ndio wakora.
Yaani huyu ni nani tena? Ametoka wapi?
Sasa mama, acha nikueleze.
Mimi simjui. Simjui.
Hawa watu sababu naona wako wananipotezea muda. Hawa watu ni hao ndio walikuwa wamepanga hii mipango yote.
Wewe unaongea kuhusu nini na sielewi?
Na nani?
Alikuwa amepanga nini daktari?
Akina nani?
Acha niongee.
Unaongea kuhusu nini?
Basi mpe daktari nafasi aongee.
Wacheni daktari aongee.
Mwacha aongee tu.
Hii mipango yote, huyu kukuja kudanganya kwamba yeye ni dada yako, mara apewe pesa, ilikuwa ni mipango amepanga, na sababu amekataa kuongea.
Mipango gani?
Najua usiendelee kunikasirisha sababu
Kila kitu inafanyangwa kwa giza inatokea kwa mwangaza.
Eh, juu unashangaa unaongea kuhusu nini?
Kai Eunice.
Sasa tutapanga na huyu na hata simjui.
Daktari, fanya kazi hiyo, shughuli. Fanya kazi yako
Simjui
Wewe na wewe funga
daktari.
mimi.
mdomo.
Yaani
Acha ubea.
Akira kanua kaigera eh.
unawacha kuwa mkora.
Acha ubea.
Kai,
Kwani kunywa nyuya.
Siwezi, nilikuja kukuitishia pesa yako.
mambo yote imejulikana, imewekwa wazi.
We nawe ndukire, ndutige na kanua kaingĩ.
Na mundu wina gitumi. No nĩ arwarĩria ũguo.
Ĩni, thaa ici ndiragũtambũra onawe.
Haya.
Sasa nawauliza kwa mara ya mwisho. Nataka mueleze mbele ya hawa watu mipango ile mlikuwa nayo.
Eh.
Semeni kila kitu.
Kwa mara ya mwisho, sitaki nikasirike ama nini.
Eunice, ongea.
Tulikuwa nao na nani? Tuongee tuseme nini?
Utakubali kuongea?
Hakuna mipango tuko na yeye. Mimi nilikuja nikiitishia dadangu pesa.
Yaani
Sasa mimi ule simjui.
Wewe mwenyewe
Amesema si dada yako, ni rafiki yako. Wacha kulazimisha.
Ni dada yangu, nimewaambia hajameza dawa.
Eunice, Eunice, tena huyu ni nani?
Dawa gani?
Kai, all through.
unajua, wewe mwenyewe unajijua kutoka kwa roho yako na mambo ambayo unaongea, wewe mwenyewe unajua.
Ongea ongea.
Nataka useme tu.
Sema, daktari anasema useme.
Unajuana na huyo?
Daktari anasema uongee,
Haumjui?
Giza lazima itokee kwa
useme.
Monicah,
mwangaza.
Ukweli leo ijulikana.
unajua huyo?
Mi simjui.
Ukweli.
Nimesema mara kama 20 simjui.
Ukweli ijulikana.
Mbona mnalazimisha nimjue?
Sasa daktari anaweza kuwa anaongea kitu yenye hajui.
Eh, pia yeye labda anaropokwa.
Anaropoka na umefika hapa kama hujui umefika aje?
Si ndio? Naweza sema pia anaropokwa.
Sasa nifanye yenye nafanya huyu. Sitaki lawama, sitaki lawama.
Fanya venye utafanya.
Wakora.
Sio kesho, sahi.
Na hizi
Usifanye kitu yoyote daktari, lakini mi sijui ule.
We wakora.
Na juu sasa huyu alikuja amekujia pesa yake, si ni hivyo?
Wacha afanye kwani? Kwani ni kesho?
Hapana, badala ya maneno mingi, badala tushinde na kesi mingi, siwache tu huyu arudishiwe pesa yake, hiyo maneno iishe.
Sasa nataka uongee. Nataka ukubali kabla tujafika kwa pesa.
Leteni pesa yangu.
Unajua mi huwa napenda kufuata steps. Tuanike ukora yako.
Ushafuata na sasa ni hivyo, wacha
Sina pesa ya yenyewe.
unajua Mary, wewe umeingia kwa mtego
arudishiwe tu pesa.
Leteni pesa.
mwenyewe.
Hakuna mtego nimeingia.
Wewe umeingia kwa mtego mwenyewe.
Wamama mlete
Sasa juu wewe mwenyewe umejileta hapa, wewe ndio
Wewe ndio umetafuta Binai.
Leteni pesa zangu.
umenitafuta, mimi sijakutafuta, si ndio?
Wewe mtoto Binai.
Venye umefika hapa, hii maneno acha tuimalizie hapa.
Yaani hao watu wote walitoka wapi kwa hii kijiji?
Ulijiekelea
Binai
Si wewe mwenyewe umeingia kwa mtego mwenyewe.
kwa jiko.
juu dada yangu ashakuja, wacha arudishiwe pesa yake, na hawa mama
Ulikuwa unafikiria
Pesa zangu.
pesa yako ni gani?
ashakubali wako na pesa yake, wacha arudishiwe, Tuachane na hiyo mambo.
Pesa zangu. Mimi si dada lakini nataka pesa.
Na siku ingine, my sister, sitaja kuitishia pesa
Umejinyoa manyoya bila maji. Hey.
Hapana, mi usiite sister,
yako tena.
Umejinyoa manyoya bila maji.
usiniite sister.
Lazima unyole.
Eunice.
Utanyang'anywa na hawa mama nikiwa hapo, sitaja kusaidia tena.
Wewe nimekuweka X kwa roho yangu.
We niweke, lakini pesa yako itapotea tu hivyo.
Lakini ninyi wamama ndio wali promise kunilipa. Wewe ulitoka, wewe hata haukuwa kwa hizi.
Mimi ndio nilikushikanisha nao. Sasa ungeacha nikuitishie hiyo pesa yako mpaka urudishiwe.
Hata kama hukuwa hiyo siku.
Lakini haina shida. Daktari, usishinde ukifanya mambo mingi.
Wakati ulikuwa unakuja kuitisha pesa, ulikuwa na mpango ya kurudisha?
Kwa hizi pesa.
Wewe unaongelelea story
Si ndio
Hapana.
gani wewe?
nilikuwa naitisha nimpatie, nimpelekee.
Wewe mwenyewe unajijua, nimekuuliza hiyo swali, ulikuwa unataka kumrudishia?
Mi sikukutuma.
Ndio.
Kabisa.
Na huko tumwa.
Sikukutuma Eunice. Eunice.
Unaendea pesa hujatumwa ni yako.
Hey.
Unajua, naona ni kama tunapotezeana muda na
Binai ulisikia nikimuuliza, aliona nikimpea pesa.
Daktari fanya hiyo ya juu.
sitaki nifikie pahali tunaelekea, sababu leo nataka ikuwe funzo dunia mzima ione.
Hapana, mi nimesemaje? Juu tumemaliza tu mambo na ameshakuja, wacha apatiwe pesa.
Mambo yote iwekwe wazi sasa. Hapana, mimi sikukutuma.
Mimi hata sitaki kuingilia hiyo mambo yenu tena.
Kitu ile mi nataka, kitu ile mi nataka ukiri mwenyewe, sababu unajua leo naona ni kama tunafanyiana mchezo.
Uongee, confess mbele ya watu.
Nataka leo ikuwe funzo kwa dunia, si hata kwa nyinyi peke yenu.
Yeni
Mnasema mnajuana ama mjuani?
Hatujuani.
Nataka leo ikuwe funzo kwa dunia.
Mimi kama ananiuliza mimi simjui.
Simjui.
Daktari,
Kuna kitu mlifanya pamoja na Monicah?
Hapana.
Mimi kwanza nipite, mimi sijui ama nitoke niende.
Ungesonga huko, naona mungeamuka nyinyi ambaye mko hapa.
Eh, oh. Eh,
Nataka mtoke.
hata mimi mtoto ni wake.
ama mimi niende tu.
Na we kaa tu, we una shida, we unaweza baki.
Eh?
Wewe unaweza baki, we kaa.
Hapa anaomba pesa hapa.
Kaa huko wewe.
We kuja kaa tu, we hakuna shida.
Enda wapi?
Na ninyi mnaenda wapi?
Hata sisi tunafanya nini hapa?
Unaweza karibia tu, unaweza karibia.
Mnaenda wapi?
Tulia baadhi.
Kaa tu, haina shida.
Tulia mchele ishe basi.
Nataka tuongee kama watu wazima kwa mara ya mwisho. Unajua haina haja ifikie mahali ambayo tunaelekea, na we mwenyewe unajua ukweli.
Pika.
Unajua nataka mwenyewe uongee tu, ukiri mbele ya watu mipango ile mlikuwa nayo na kila kitu, sababu unajua ukweli.
Mi
Wewe unajaribu kuongea ukasema nini?
Una
Unajaribu kuongea useme nini wewe mwanamke?
simjui.
na umjue. Na wewe
Nini mimi?
unajua hii kiburi haisaidii, usidharau mtu
Ah, unajua unasema na wewe sijasikia kenye umeuliza.
sababu ya umri. Nasema kwamba mambo ambayo naenda kufanya hapa usikuje ukaniwekea lawama, sababu ni kitu ambayo tunaweza suluhisha hapa.
So unataka jibu gani bila kupoteza wakati?
Mipango ile mlikuwa nayo na huyu mwanadada.
Na nani? Simjui.
Mazeni, wacheni kufurahia mabaya, hata ninyi mko kwa hii kitu. Mnafurahia mabaya na ninyi
Sasa
Mi simjui daktari.
nikifanya chochote msinilaumu, sababu na umjui.
Mama naye ako na kiherehere mingi. Washida ukifurahia hapo nini?
Asante.
Eh, wakati nilikuwa
Nyinyi wote mmesikia, naomba ukae tu.
Ah, wewe kwenda pia wewe, wacha mdomo.
Nyinyi wote mmesikia kwamba wamesema hawajuani.
Mbea.
hawajuani.
siku yako.
Najua nikifanya kitu isikuje mkanilaumu baadaye. Nimewapea nafasi ya kuongea wenyewe wakiri mbele yenyu, lakini wamekataa, si ndio? Sasa mi nifanye vile nafanyanga.
Monicah, hutaki kuongea?
Mimi naongea niseme nini?
Hamjuani na huyu?
Mimi simjui.
Hakuna shughuli yoyote mmefanya naye?
Hapana. Wapi? Hakuna.
Mi nimeokoka daktari. Mimi nimeokoka na sijui.
Muda imeisha, muda imeisha. Hata nimejaribu kukueleza muda ambayo nimekupea imeisha, sababu mnaona ni kama tunafanya utoto
Monicah, mi simjui.
na umjui. Asante. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua.
Usimjue utamjua, usijali.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua tu. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Na sihitaji mengi kupita hapo.
Monicah,
Tena ni nini mnajifanya hapa mgonjwa? Huyu anaweza kujifanya mgonjwa.
Ni nini ba?
Mimi hapo huwa natoka.
Hiyo ndio nilikuwa nataka tu kujua peke yake.
Huyu ni mkora
Monicah,
Ah, hebu kwanza.
klasi ya juu, mkora yake huyu. Unaona vile anajifanya?
Sasa ni nini? Hizi ni gani? Hizi ni gani umeanza daktari?
Na hakuna chochote, hakuna kitu.
Kai, daktari.
Oneni simena ya bure ya bure ya bure.
Hakuna kitu.
Simjui.
Na umjui.
Oneni,
Asante.
Monicah.
kwani kumeendaje?
Monicah, wewe daktari.
Ah, amjuani bado.
Bado.
Daktari, ongeza, ongeza, ongeza wajuane.
Daktari, ongeza dawa juani.
Hiyo inakuja tu polepole, hiyo haina shida. Nimewambia leo mpaka dunia mzima initambue.
Huyu daktari.
Leo ni tofauti. Ni leo ni tofauti.
Daktari yake.
Haya haya, kwani wanatoa nguo? Kwani nini nini? Kai ninyi hamuongei?
Namjua Monica.
Umeanza kumjua?
Mnajuana?
Monica.
Simseme ukweli.
Mimi simjui.
Acha nikuwekea hapo simu yako usikanyage.
Yaani hii mambo
Eh?
Monica, Monica. Daktari Monica alinituma.
Monica alifanya aje?
Alinituma.
Eh.
Ui mama yangu.
Na wewe Monica bado unakataa umjui?
Simjui. Ah ah. Mimi simjui kabisa, simjui kabisa.
Daktari Monica alinituma.
Nikakutuma wapi?
Alikutuma wapi?
Alinituma niitishe pesa.
Ndiye alikutuma kuja uitishe pesa?
Wapi? Uitishe pesa wapi?
Monica sema. Daktari Monica alinituma.
Mimi hakuna kitu kama hiyo.
Mimi hata sitaki kusikia sababu nimewaambia muongee mumekataa. Mimi sitaki kusikia chochote.
Tu simkubali tu kama kuna kitu mnajua, badala ya kuteseka hivi. Kai. Haya, si kama kuna kitu mnatakiwa kusema simseme, simseme. Jameni, jameni.
Sawa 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 sawa.
Acha sasa sisi tuwatazame tu.
Sinema. Nataka leo mjionee sinema sasa.
Daktari, ilikuwa ni deal.
Leo mjionee.
Lakini hapana.
Monica sema. Monica sema tu tafadhali, tunaumia Monica.
Daktari, ilikuwa ni deal. Nilikuwa napita. Alikuwa kwa pikipiki. Daktari, nimechanganyikiwa, nisaidie kama unajua, sema tu.
Mbona wewe usiseme mwenyewe? Si wewe ndio ulifanya hiyo?
Nimechanganyikiwa. Juu niliiba hizo document zao kwa pikipiki tukipita.
Uliiba nini?
Hizo document.
Uliibia nani? Uliibia huyu?
Hapana, Monica alitumana. Monica sema.
Mimi nimechanganyikiwa.
Hautaki kuongea?
Sema Monica alitumana. Document za huyu mama ziibiwe. Ndio tusimpate.
Mama gani? Huyu. Huyu.
Aki pole. Pole tu.
Alafu anakuita sister. Wewe ndio unaitana sister.
Huyu ni nani Eunice? Yaani mkanipangia mpango.
Hapana.
Hata sina kitambulisho.
Documents gani zenye umesema zilipotea?
Zilipotea zote, kitambulisho, yani vitabu zangu zote za kadi zangu zote za bank.
Ongea.
Huyu ndio tulikuwa tunatakia
Kai, simu sina saa hii. Mimi siamini Eunice.
Oh, hata simu pia.
Hata simu sina saa hii Eunice.
Huyu nilikuwa naona na deno.
Eunice.
So ni hao watu wenye umesema walikuibia?
Yaani kai huyu ni shetani. Mimi nilikuwa tu
Monica, ni hao watu mama he.
Nilituma watu wakazichukua.
Wakachukua mpaka simu yake.
Na wewe ulinijua aje? Ongea.
Monica, ulijua aje huyu mama?
Hujui.
Umjui na ulituma aje watu?
Nimechanganyikiwa, hiyo ni haiwahusu, tafadhali, tafadhali.
Sasa tena hutaki kuongea, hutaki kuongea.
Nimeongea. Nilijua ni vitu ziko na yeye. Nikatuma mtu anamjua.
Na huyu ni nani kwako? Huyu na nani mlikuwa unasema umjui? Unamjua?
Anaitwa Mary.
Anaitwa Mary. Unajua huyu?
Naitwa Mary Eunice.
Wewe unaitwa Mary Eunice? Jina lako ni Mary Eunice?
Naitwa Mary.
Unamjua huyu?
Monica sema tuna ni kazi tu tulikuwa tunafanya na yeye.
Kazi ya kuibia watu.
Hapana, mimi sijaibia, nilikuwa na
Pesa zangu. Pia mimi nilikuwa nanafikia vitu zangu.
Na hizi nini umeleta?
Hiyo ni logbook.
Ya gari gani?
Yangu.
Sio gari ya Gloria?
Hapana, ni gari yangu nilinunua na pesa yangu yenye nilikuwa na save.
Mko tayari kuongea? Nauliza, mko tayari kuongea? Sababu najua mko mnanipeleka hivi hivi.
Tumeongea.
Mko tayari kuongea?
Tumeongea.
Changa mtu.
Eunice.
Yaani Monicah wewe naona wewe ni msichana mzuri kumbe wewe ni msichana mbaya hivi.
Hata wewe ni wache.
Eunice huyu mlitoana na yeye wapi?
Najua bado naona ungali na kiburi. Sasa nataka ukae hivi hata mwezi mzima.
Unajua mtakaa hivyo mwezi mzima.
Wacha niongee. Unaona hawa waliiba hiyo nini? Hizo dokumenti za huyu mama zikaibiwa. Ndio tukipiga simu iko mteja. Huyu na yeye ni mwizi. Akakuja akajifanya sister ya huyu mama ndio tukupatie nini? Pesa. Sasa hawa si ni waizi.
Huyu ni mwizi, hata hakuna haja tuongee. Sasa ni dada yako.
Tukipiga simu iko mteja.
Hata sijui tunaongea na wewe hapa tu.
Tutaongea.
Alafu huyu ile siku alienda ya mwisho si aliambia kijana yetu ataona. Sasa wewe ona kenye Deno angekuwa aone.
Hawa wataosea jela.
Hata heri sisi tunaweza kulipa.
Kwa mara ya mwisho muko tayari kuongea?
Tutaongea.
Sawa, nataka muongee, mueleze kila kitu, mipango ile unajua nimejaribu ni huruma na kuanga nayo ndio maana.
Monicah uko tayari kuongea?
Monicah
Daktari, kabla hujanini hujawatolea dawa, mko tayari kuongea?
Kabisa.
Ama waache mkae hivyo mwezi mzima?
Daktari wajikune tena, wajikune.
Hapana.
Wajikune.
Tutaongea.
Wewe tia bidii kujikuna.
Tutaongea. Tutaongea tu. Tutaongea.
Mueleze watu ukweli yote, kila kitu.
Kabisa.
Sister yangu wezi.
Na wewe ndio ulikuwa unanipea namba ya huyu mama nimpigie. Yeye ndiye amenipea namba yake, kumbe anajua iko off, alishaiba simu.
Bora.
Si alikuwa amecheza
Umenipea namba yake nimpigie.
Tutaongea
Na kumbe unajua simu mlishaiba.
Tutasema tu yote.
Sasa madhe hao ndio walikuwa walipanga kuibia.
Mimi nimeshangaa huyu mimi ndio najua ule mimi hata simjui. Sasa wanajuana aje?
Huyu unajua.
Eunice ongea.
Sasa walipanga na huyu.
Oh, Eunice ongea.
Huyu ndiye alikutuma ama wewe ndio ulimtuma?
Huyu ndo alinituma, tutaongea tu.
Monicah, sasa wewe ndio ulituma huyu.
Tutaongea.
Eh.
Mimi ndio nilimtuma.
Sijui tulia. Niite msichana wangu akuja aone hii yenye inaendelea hapa. Eh? Mtoto wangu akuja aone huyu mwenye aliacha na kiburi anaringa.
Kaa hapa, kaa hapa.
Kaa hapa chini jikune kabisa mtoto wangu akupata ukijikuna.
Kaa hapa, kaa hapa.
Akuja aone hii maneno
Nataka mueleza mbele ya watu kila kitu ile mlikuwa mmepanga na msijaribu kuficha chochote. Nataka mueleze hawa watu mipango yote ile mlikuwa nayo. Mko mnanipotezea muda sababu niko na shughuli mingi ya kufanya.
Ongei. Chapa ingine.
Sasa mimi
Muongee.
So kwa hivyo Monicah, wewe ndio ulituma, wewe ndio uliweka huyu kwa nini?
Mimi ndio nilimtuma.
Nani aliibia huyu mama?
Ni mwenye tulipea kazi. Lakini mimi ndio nilituma huyu naye akatafuta mtu.
Najua bado mko mnachanga. Nataka muanze mwanzo vile mlianza hii mipango, sababu mi naona kila kitu.
Madeo kibeti yake ilikuwa na vitu zote pamoja.
Ilikuwa na vitu zote. Documents zangu zote, kadi zote za bank, yani hata
Pole ni dawa.
Uliibua kwa njia?
Ilikuja tu ika nini ikasnashiwa.
Ikasnachiwa na
Mimi kuangalia hata naona tu watu wanatoroka kwa kipikipi. Saa nikashindwa hii ni nini? Saa hii mimi hata sijijui. Yani mnaweza kunifanyia hivyo? Kaa Eunice.
Kumaanisha Monicah unajua huyu mama. Kwa sababu huwezi panga, umjui aje na ulipanga kwenda kumibia.
Mimi simjui. Huyu ndiye alikuwa anamjua na huyu ndio tunajuana na yeye.
Sasa huyu ndiye alikuingiza kwa deal.
Mimi ndio deal ni yangu, lakini yeye akaniambia anajua huyu mama.
Eunice.
So lazima ningecheza na yeye.
Sasa hapo
Tuletea mama tumuuzie shamba. Wewe unakaa wewe uko na Kiswahili. Daktari, huyo kuna wenye aongei hapa.
Huyu ndio
Mimi ndio nilileta huu mama anunue kiwanja kwa hawa, ploti kwa hawa.
Kiwanja ama
Na mimi nyumba.
Umechanganyikiwa nyumba.
Nyumba. Na hiyo ndio ile kazi anafanyanga. Ni rafiki yangu, hata sijaimfanyia kitu mbaya.
Sasa wewe ukakaa chini ukapanga na huyu mumuibie ndo akose vitu zake.
Sasa huyu alikuja akaniambia anataka revenge. Sasa mimi nikamwambia najua huyu mama ni rafiki yangu. Sasa akaniambia tuchore anyang'anywe hizo vitu zake, simu na nini, ndio nikuje niitishe pesa kwa hawa. Nikikuja kwa hawa juu waliniona na huyu wataweza nipatia pesa kwa urahisi, ndio tuende tugawane na yeye.
Bure utaipata wapi? Pesa ya bure utaipata wapi Eunice?
Jifunze kufanyia pesa kazi.
Na kama ningeuawa na hao vijana, yani ungenilipa. Ningefufuka.
Ungekura.
Ningefufuka.
Angeenda kwa matanga aseme yeye ni dada yake achangie.
Hapana. Eunice utaozea kwa jela.
Binai.
Hapana, hapa hakuna.
Mimi nataka msichana wangu akuje asikie story iko hapa.
Hakuna msamaha, Hakuna msamaha. Hapa hakuna msamaha. Eunice.
Akuja asikie kenye inaendelea hapa. Si huyu mwanamke siku ile aliwacha kimadharau kama amekaa na Deno.
Mambo, si document ndio hizi zimepatikana. Shida iko wapi?
Na bado naongea hivyo.
Lazima niongee juu sasa. shida iko wapi?
Sasa umesema umesema logbook Kenye umeleta hapo ni ya gari?
Logbook ni ya gari yangu. Lakini kuna title ya hiyo nini yake hapo.
Ya shamba?
Ya shamba yake hiyo.
Title nini iko hapo?
Na kuna logbook yangu.
Sio gari yenye ilikuwa pale.
Gari ni yangu.
Hiyo gari iko hapo nje ya black ni yako kama unasema gari gani?
Sio hiyo, mimi niko na gari yangu yenye nimenunua pesa yenye nilikuwa na save.
Si ati ni gari yake.
Pesa ulikuwa na save.
Ni pesa ya mtoto wangu yenye ulikuwa unachukua kwa Deno.
Pesa yenye ulinunua gari ulitoa.
Pesa kwa Gloria, nilikuwa nachukua pesa kwa bwana yangu.
Bwana yako ama kijana wangu?
Wewe naye funga mdomo.
Hata una adabu.
Nilikuwa nachukua pesa kwa bwana yangu. Baba mtoto wangu.
Baba mtoto wako nini?
Wewe kwenda wewe.
Wewe ulikuwa kiosha rungu.
So hiyo pesa yenye ulinunua gari ulikuwa unachukua kwa Dennis?
Eh, kwa bwana yangu.
Si bwana yako, ni bwana Gloria.
Dennis alikuwa anatoa kwa Gloria.
Funga mdomo.
Dennis alikuwa anatoa kwa Gloria, unajua.
Mimi sasa kwenye alikuwa anatoa pesa hainihusu.
Monica tena umeanza kiburi.
Alikuwa ananipea pesa na save.
Na mimi si mama yako. Na mimi si mama yako.
Mimi niko na mama yangu mzazi.
Mimi si mama yako. Eh.
Monica tena umeanza kiburi.
Hapana. Ni huyu mama anajaribu kuongea nini hapa?
Wewe unajifanya hapa unapenda Dennis, kumbe ni pesa, ni pesa.
Mama yako. Eh, wewe ni wa madawa.
Hata ukipata unaona hii title deed, eh? Unaona hii title deed Binai ikichunguzwa vizuri, huyu mwanamke alikuwa anachukua pesa akinunua vitu akificha. Wewe hata kuna ile shamba tulisema imebaki ya Gloria, huyu mpaka aligeuza, huyu aligeuza.
Hata hiyo iliandikwa
Hawa ni wenye wanaenda wanageuza majina kwa ma title deed. Umepatikana na nilikuambia utaona.
Unaongea hivyo nikikumbuka venye amekaa na kijana wangu, nasikia kama kichwa itaruka. Wewe, wewe.
Iruka huyu tunadili na yeye. Hata msichana wangu akuja asikie.
Daktari, tuongeze mtu dawa.
Hizi vitu zote za daktari.
Tuongeze mtu dawa. Huyu ndo anataka ongeze dawa.
Unaona hii? Hii yote ni mali ya mtoto wangu, ikuje imwendee.
Hapana, hii ni mali yangu.
Mali ya mtoto wangu.
Nilikuwa na save, ningekuwa natumia hiyo pesa vibaya. Gloria angetoka kwenye ametoka akuja anunue kama gari kama hiyo.
Mtoto wangu akuja achukue vitu zake ndio hizi.
Daktari, ongeza Monica dawa.
Ongeza ya tia dawa.
Unajua ni vizuri ukuwe na heshima. Ukiongea na watu ukuwe na heshima.
No, acha kudurushia mdomo. Nilikuwa na deal na daktari sio nyinyi. Sijui hata umetoka wapi.
Daktari, mimi nimemaliza, nimesema ukweli.
Heshima. Hizi vitu kuna kuna logbook,
Umenikorogea nikajipata nimezileta, sijui nimezileta aje. Hata sijui nafanya nini hapa.
kuna logbook na title deed. Na hizi vitu alipata kwa njia ambayo si sahihi.
Hapa duniani tumejaa kusamehe.
Hizi mali ni za huyu msichana Gloria. Alikuwa anaiba pesa ndio akanunua taxi ambayo inafanya uwe inamletea pesa, lakini hii vitu nataka irudie Gloria.
Sawa, sasa tutafute Gloria.
Acha nikutafute Gloria apewe vitu zake, sababu ni zake.
Sasa simeenda, basi niambieni vile nitapata vitu zangu mimi.
Nilikuwa hata
Sasa nataka tutafute Gloria akujie vitu akujie nini?
Hii ni vitu ya mtoto wangu. Binai, hii ni mali ya mtoto wangu. Wewe ulikuwa kiosha rungu, utabaki hapo.
Wewe unasema hivyo na mimi pesa
Mimi hata huyu kijana wangu siwezi taka achukue
Wewe waitisha watakurudishia zote.
zangu
Mimi tusikosane juu nimekuambia tu ukweli.
Na unanga msimamo, mara uko huku mara uko Huyu, nasema huyu mama ananga
Hapana, mimi Monica tumetoka na urafiki yangu mbali sana.
Eh, juu wewe ulikuwa umewekea kijana wangu madawa, umetemwa.
Mimi saa hizi hata sina namna ya kuangalia documents na ninyi mtapata lini? Siko wapi?
Mtu mwenye aliibia. Hizo vitu madai anapata aje zenye mlimuibia?
Monica ndio anajua.
Monica, hizo vitu Eh?
Si ndio hii?
Hapana, simu ya made hizi za huyu sio hizi zenye umeleta.
Niko na sina zingine. Mimi hizo huyu ndiye alienda na simu.
Ah, Monica, Monica wewe ndio ulichukua kila kitu.
Na ID. Mimi nilichukua tu hizi mbili, logbook na title deed. Hizo zingine huyu ndiye
Ulichukulia wapi na wewe ndio ulichukua kila kitu,
Hebu
alienda nazo.
Monica?
mrudishe vitu za huyu mama, mrudishie simu yake.
Alienda nazo.
Monica, wacha kuniruka.
Patiana amechanganyikiwa.
Nimeleta mimi zangu.
Mimi kenye nataka hapa ni mtoto wangu akuja achukue nini?
Ni sawa, huyu mama pia tumsaidie, mrudishie huyu mama vitu zake, simu yake na vitu zenye mlichukua zake hizo.
Na huyu anaita sister yake hapo.
Muende nani mwenye ako naye aende alete saa hizi.
Mimi ni simu tu
Tafadhali. Simu ndio uko nayo?
Hata ID. Mimi niko tu na hizi mbili.
Hapana, Monica, rudisha hizo vitu zingine.
Si ndio hii bahasha? Mimi niko tu na title deed na logbook.
Na vitu zenye ziliibiwa, si nyinyi mlipanga kuibia huyu mama, ziko wapi?
Mimi nilichukua zenye nilikuwa na haja nazo, hizo zingine akabaki nazo. Kwenye alipeleka
Niko tu na simu daktari na ID.
Uko na simu yake?
Na ID.
Kwenye alichukua hiyo simu hata hizo zingine anajua.
Aenda leta, toka enda leta. Enda ulete hiyo simu.
Saa hizi sitoki hapa bila Mimi natoka na vitu zangu zote.
Enda leta huyu mama hii simu yake. Aende, acha tu aende. Ukikosa kurudi hapa jua daktari atakunini.
Kuja haraka.
Eh, na Monica kitu yenye uko nayo ya madhe pia umpatie.
Mnipatie.
Mimi sina kitu yake.
Una dance nini? Pesa zangu.
Hiyo kitu inasemekana ni yake, ilikuwa imeandikishwa jina yangu, ni kama naye hakuenda search akinunua. Alifungwa tu macho akanunua kitu, hajui hata title imeandikwa nani.
Unaona, acha nikwambie kitu moja Binai.
Huyu msichana kuna plot ingine ilikuwa. Umenielewa? Huyu msichana ni wale wenye wanakuja wanakorogea mwanaume, wanageuza.
Unajuaje mambo ya kwangu na Una wewe naye funga mdomo.
Unaenda wapi? Kaa hapo.
Nakwambia acha kunirushia mdomo wewe.
Ai.
Wewe naona unajuaje mambo yangu na ploti yangu?
Ana usilete mdomo kama
Huyu
Kwani wewe ndio bwana yangu?
bakuli ya jela.
anachukua vitu za kijana, anachange, anaweka majina yake.
Na hiyo inawauma na nini? Si ni bwana yangu.
Pesa ya msichana
Bwana
Bwana nani?
wangu.
Huyo ni kijana wangu.
yangu.
Huyo ni kiosha rungu.
Bwana yangu. Si akuoe basi.
Usha ai.
Kijana wangu, kijana wangu. So,
Ashachukua rudi na Gloria.
Hebu wacha tungoje Gloria. Nani director kata.
Mimi msichana wangu ni Gloria.
Wacha tungoje Gloria afike.
Sasa tena umerudi kwa Gloria Gloria.
Mimi msichana wangu ni Gloria.
Ulikuwa unasema hata wewe mjaliwe mjaliwe, sasa tena umeenda side nyingine.
Kata.
Eh, mimi sasa mimi ni mama Gloria.
Unanga msimamo wewe unakaa.